Kwambia wewe huogopi?
Wewe uogopi?
Eh.
Niogope nini sasa?
Eh, kweli ubaya ubwela.
Sawa bwana, mambo anasemaje lakini?
Salama tu, sijui wewe.
Leo bwana nina furaha sana.
Nimeona tu tabasamu kwa mbali nikasema hii.
Leo najua chama langu liko uwanjani hii leo.
Ah.
Na jana kule unajua timu yangu ya taifa ya Tanzania iko uwanjani hii leo, na jana walizungumza baadhi ya viongozi ambao ni wawakilishi wa serikali yetu ya Tanzania wapo kule.
Mm. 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 Mm.
Balozi James Gilawa bwana ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, jana alizungumza na wachezaji wa timu ya taifa, aliwatembelea pale mazoezini kwao kwenye uwanja wa Peter Mokaba uliopo mji wa Polokwane pale nchini Afrika Kusini.
Okay. Ndio. Mm. Okay. Mm.
Sasa akazungumza akasema kwamba wao kama mamlaka au kama wawakilishi wa serikali watakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inafanya vizuri katika mchezo wa hii leo dhidi ya Bafana Bafana.
Mm. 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 Ndio.
Lakini pia watahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Mm.
Yeye pamoja na wenzake ambao ni wawakilishi pale ubalozini akasema kwamba mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Na bahati nzuri bwana, unajua sisi timu zetu hizi za Tanzania ikiwemo timu ya taifa, timu za taifa za wanawake, lakini pia vilabu vyetu vimekuwa vikienda sana Afrika Kusini kwa miaka hivi karibuni.
Ndio. Mm.
Kama unakumbuka kuna ule msimu Yanga walicheza na Marumo Gallants, lakini msimu unaofuata kwa maana msimu uliopita walicheza na Mamelodi Sundowns, Simba msimu huu wamecheza na Stellenbosch.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na timu za Tanzania, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa wawakilishi wale wa serikali, wanakuwa wanazisaidia timu zetu kama sehemu ya kutekeleza majukumu yao, kwa sababu wao ndio wawakilishi wakuu wa serikali ya Tanzania huko.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa Stars inaendelea na mazoezi yake, na jana wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Peter Mokaba pale, uwanja ambao hii leo utachezewa mechi kati ya Bafana Bafana dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na kama unavyofahamu nilikuambia jana kwamba Bafana Bafana wanaendelea na michuano ile ya COSAFA, lakini pia Stars nao wanajiandaa na michuano hiyo ya COSAFA kwa sababu watakuwa pia wana michezo miwili huko.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya mchezo huu watacheza tena mchezo dhidi ya Eswatini pamoja na Madagascar.
Mm.
Na hiyo yote ni kama mwaliko, timu ambayo imealikwa kwenye mashindano hayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi furaha yangu hii leo ni kuona Stars iko uwanjani.
Ndio. Stars ziko uwanjani, chama lako.
Yes. Unajua timu ya taifa ya Tanzania kuna kipindi hivi kocha alikuwa Marcio Maximo, naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa sana alibadilisha mfumo wa kiuchezaji wa timu ya taifa.
Mm. Mm.
Kutoka kwenye lile soka gumugumu lile kwamba mtu anacheza kwa kipaji chake, anapambana kwa nguvu zake mwenyewe, akalitoa sasa kule akalileta soka letu kwenye kitabu, tukawa tuna timu yetu ya taifa ikiwa inacheza soka lile la kufundishwa, mchezaji anafundishwa namna ya kucontrol mpira, namna kucheza pasi, namna kucheza pasi ndefu, namna kupokea mpira.
Mm. Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Yaani ni vitu ambavyo alivifundisha Mbrazili Marcio Maximo, lakini pia kazi nyingine kubwa ambayo ilifanywa na watu kama akina Kim Poulsen ambaye alikuwepo nchini toka muda mrefu, ilikuwa ni mpango wa FIFA ule.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alikuwepo nchini.
Alikuwepo. Mm.
Yes, kwenye kusimamia zile program za vijana.
Mm.
Na kama unakumbuka yule anaijua vizuri Tanzania. Lakini kwa hivi sasa cha kushukuru Mungu ni kwamba tuna makocha ambao tumewazalisha wenyewe na wana uwezo wa kuzifundisha timu zetu za taifa na zikapata mafanikio.
Mm. Mm. Ndio.
Leo hii tunazungumza kocha wa timu ya taifa ni Hemedi Suleiman Morocco akisaidiana na Juma Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio, makocha ambao wanaiongoza Stars na wameipeleka katika AFCON ya mwaka jana na mwaka huu.
Hemedi Suleiman. Mm. Ndio. Mm.
Japo mwaka jana ile ambayo ilichezwa kule Ivory Coast kocha mkuu alikuwa Adel Amrouche, lakini na wao pia walikuwa sehemu ya benchi la ufundi, na msimu huu wameenda wao kama wao wakiwa kama makocha wakuu lakini pia vinara.
Mm. Mm. Kama makocha wakuu. Mm.
Sasa lakini pia mimi niwape rai wachezaji wa timu ya taifa ambao wamechaguliwa kuiwakilisha nchi kwa michuano hii katika mechi hizi, yes.
Ndio. Mm. Imebakia masaa machache. Mm.
Wakiongozwa na Captain Simon Msuva. Unajua Msuva ndo captain msaidizi, baada akitoka Samatta anakuja yeye Simon Msuva.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Msuva yeye ndo captain wa timu ya taifa kwa leo.
Mm. Mm.
Akiwa na vijana wake bwana kina Suleiman Mwalimu, akina Valentino Mashaka, lakini pia kina Pascal Msindo, bado vijana wadogo ambao wanahitaji kukua, akina Mabula, Alphonse Mabula, wote wale bado wana uwezo wa kujifunza kutoka kwao na mambo yakaenda vizuri.
Mm. Yeah. Yeah. Yep. Mm.
Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika mchezo wa leo na nawaombea ushindi katika mchezo wa leo na naamini hawatatuangusha.
Ndio. Mm.
Hiyo ni kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania.
Upande wa timu ya taifa, yeah.
Yes.